Vita kati ya Urusi na Ukraine vinaendelea na habari kubwa kwa sasa ni kuhusiana na shambulio ambalo limefanywa na Ukraine kule katika eneo la Crimea ambapo takriban watu watano wameuawa na zaidi ya 100 wakijeruhiwa. Kupitia Telegram, gavana wa Sevastopol ambalo ndio eneo shambulio hilo limefanyika, anaitwa Mikhail Razvozhayev, amesema hapa namnukuu, kwa bahati mbaya kwa sasa tunawaathirika 124 ambao watatu ni watoto waliokufa na wawili ni watu wazima waliokufa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika chapisho kwenye Telegram kwamba Ukraine ilitekeleza shambulio hilo kwa kutumia makombora ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani ambayo yalikuwa na vichwa vya vita vya mtawanyiko. Sasa huyu hapa Ali Masubi ambaye anaielezea zaidi habari hii na namna shambulio hilo lilivyofanyika.
Nchini Urusi, Ukraine wamefanya shambulizi la hatari sana ambalo wamelielekeza katika mji wa Sevastopol ambao uko Urusi. Mji huu unapakana na Bahari Nyeusi au Black Sea. Kwa hiyo wamefanya shambulizi ambalo hivi tunavyoongea limepelekea majeruhi zaidi ya 100 ambao wamejeruhiwa, wengine wakiwa kwenye hali mbaya, watoto zaidi ya watano wamejeruhiwa, wako kwenye hali mbaya zaidi, na wengine wakiendelea kutokea. Sasa shambulizi hili limetekelezwaje au limefanyikaje? Shambulizi hili limetekelezwa kwa makombora ya ATACMS, makombora ambayo ukiangalia katika ripoti ambayo tuliifanya tulielezea yale makombora ambayo Ukraine au silaha ambazo Ukraine anaweza kuishambulia Urusi. Tukaelezea makombora ambayo yana sifa ya kushambulia umbali kama zaidi ya range ya kilomita 300. Kwa hiyo unaweza ukaona Sevastopol ni mji ambao upo mbali kidogo na majeshi ya Ukraine ambayo wangeweza kuweka mitambo ya kuweza kushambulia makombora hayo. Na makombora haya sasa kama tulivyoelezea yana ile vichwa vita au warhead, na warheads hapa ambayo imetumika na ndio maana imeleta madhara makubwa hapa ni cluster munition. Kwenye ripoti ile tulielezea vizuri kabisa kwamba hizi ATACMS unaweza ukaweka warhead ya kawaida, yani kichwa vita cha kawaida chenye milipuko ya kawaida, lakini unaweza ukaweka hizi tunasema cluster munition, yani katika mlipuko mmoja kuwe kuna mabomu mengine madogo madogo labda 500. Kwa hiyo unaweza kuona kunakuwa kuna madhara makubwa kiasi gani, yale mabomu nayo yatalipuka. Kwa hiyo hiki ndiko kilichotokea. Ukraine wameshambulia kwa according to MOD, kwa mujibu wa Ministry of Defense, yani Wizara ya Mambo ya Ulinzi ya Urusi, wanasema kwamba Ukraine walishambulia makombora matano, na katika hayo makombora matano air defense zao au mifumo ya ulinzi wa anga yao, ya ulinzi wa anga yao, yani ya kuzuia hatari kama hizo za makombora na silaha nyingine, iliweza kuya shoot down, yani kuyalipua makombora manne, lakini lile la tano baada ya kuwa limepigwa liliweza kubadilisha uelekeo. Sasa hili la tano ndio lililoleta madhara kwa sababu lililipuka usawa wa bichi, yani liliweza kulipuka usawa wa bichi. Kwa hiyo zile cluster munition, yale mabomu madogo madogo yakawa yamedondoka na kuweza kuwadhuru watu waliokuwa chini hapo kwenye beach. Na kama nilivyosema, majeruhi yamekuwa ni mengi, limekuwa ni moja ya shambulizi ambalo ni baya sana. Sasa serikali yenyewe, Warusi wanasemaje? Warusi wameongea na wakasema wao kwa haraka haraka, lakini bado nadhani kauli nyingine zitaendelea kutoka. Wao wamelaumu Marekani kwamba Marekani ndio walioweza kuwapa hizi silaha, lakini wao ndio waliotoa coordinates za haya maeneo, kwa sababu haya ni makombora ambayo ni precision guided, yale makombora yanayoelekezwa kwa ufasaha, yani ni makombora ambayo yanaelekezwa yaende sehemu maalum, yaende yakashambulie kutokana na mifumo ya satellite na mifumo elekezi mingine. Sasa hiki ambacho kimetokea, makombora haya yameweza kusababisha madhara haya, na wenyewe wanasema kwamba hizo coordinates aliyetoa ni Marekani ndio aliotoa ili kuweza satellite za Marekani kuweza kuelekeza makombora haya kwenda sehemu hiyo. Kwa hiyo wamelaumu, lakini zaidi tunaona kwamba tayari hatua zimeanza kuchukuliwa za kuweza kuwatibu hawa majeruhi. Tunaona gavana wa Crimea ameweza kuongea, lakini na kulani na kusema kutakuwa kuna maombolezo. Crimea ni kama tunafahamu ni eneo la linalojitawala ambalo Urusi aliweza kulichukua, lakini lina utawala wake wenyewe. Lakini mbali na hivyo, tunaona imetumwa ndege kutoka Moscow kwa ajili ya kuwachukua kuna watoto ambao wamejeruhiwa Hali zao ni mbaya, yani wako in critical condition wenyewe ili waweze kupelekwa sasa Moscow kuweza kufanyiwa matibabu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimetokea, shambulizi hili la hatari, lakini nadhani kama ulikuwa unafuatilia ripoti zetu tulishaelezea uhatari wale makombora na yanaweza akapiga wapi. Ni vitu vyote ambavyo hivi tuliweza kuelezea kwenye ripoti zetu na kujaribu kuvitabiri kama vitatokea na kama vikitokea vitatokeaje. Kwa hiyo kwa yule anahitaji kujua kwa undani zaidi na kuweza kuelewa sifa, uwezo na tabia za silaha hizi ambazo amepewa Ukraine, anaweza akajua, lakini uwezo gani Urusi anaweza. Ripoti zetu zote SNS huwa zinajaribu kuelekeza na kuonesha vitu hivi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.